Vipi baby, uko sawa?
Niko sawa. Mama anaendeleaje?
Anaendelea poa, ila nakuona uko sawa baby. Kuna nini? Mbona unanitisha?
Kabla ya kwenda kwa mama, kuna mtu alienda kuonana naye?
Kutana naye kivipi? Mimi sijakutana na mtu, nilikuwa kwa mama tu.
Sasa nimeanza kukujua vizuri. Aisha, kwa nini unanidanganya? Na kwa nini unaanza kuwa mwongo kwangu?
Mimi nasema ukweli, sikudanganya.
Acha upumbavu wewe, mimi sio mtoto. Siku ile nilikuuliza kwamba unafahamiana na Benson, ukasema kwamba haufahamiani naye. Lakini kumbe ndio mtu ambaye anahusika na huo ujauzito ambao uliutoa. Leo umeniaga unaenda kuonana na mama, kumbe unakwenda kukutana na huyo Benson.
Samahani baby, naomba unisamehe. Ni ngumu kuongea ukweli ambao utamuumiza mtu.
Halo shemeji, naomba uje nyumbani haraka, hali ya dada sio nzuri.
Yeah. Nina siri ya huba inanishinda kuificha. Huba, huba, siri ya huba, love and pain. Huba, huba, siri ya huba, mapenzi. Fungua macho yako, moyo uone ninayo yapitia.
Yuko wapi?
Yuko chumbani amelala.
Kwani kinachomsumbua ni nini?
Hata mimi sijui. Asubuhi alitoka hapa, lakini alivyorudi ameingia moja kwa moja chumbani, hajaongea na mtu yoyote.
Vipi, uko sawa?
Vipi, umefikaje?
Mdogo wako kanipigia simu baada ya kuona kwamba hujisikii vizuri. Ndio maana nimekuja ili niweze kujua kinachoendelea. Nini kinachokusumbua?
Ah, ni mimba tu inanisumbua, yani kuna muda sijisikii hata kuongea na mtu.
Pole sana. Au tuende hospitali tu ukaanze kliniki mapema.
Hapana, usijali. Tutaenda tu ya Jumatatu uliosema.
Basi sawa, ngoja nikuache basi upumzike. Baadaye nitakupigia simu nijue unaendeleaje.
Sawa, ila natamani kula kuku wa kienyeji na ugali, lakini sina hela.
Shika hii. Utampa mdogo wako akakununulie. Sawa? Hakikisha unakula vizuri. Alafu usipende kula machips kila siku. Umenielewa?
Leo.
Haya, baadaye sasa.
Asante kwa kunijali. Tunakupenda mimi na mtoto wako.
Sawa. Nawapenda pia.
Ooh, huba.
Haya, baadaye sasa.
Ooh, huba. Siri ya huba, mapenzi. Fungua macho yako moyo, uone ninayoyapitia. Napitia.
Hapa ni shamba maelekezo, tukutane hoteli. Sasa ole wake asije, atajuta.
Kwa hiyo mtego uliomwekea lazima tuaje. Alafu nikushauri kitu sasa. Ukilala naye chukua hata video kadogo hivi ili kila unapomhitaji inakuwa ni rahisi kumpata.
Yeah, muhimu hilo mzee, kwa sababu anajifanya namkubali sana mshikaji, iti anajifanya kukaza wakati mitego midogo tu.
Basi sawa, ngoja mimi nikafue, maana nina wiki nzima sijafua nguo zangu.
Basi poa, ngoja mimi nielekee ofisini kwa sababu sijafanya kazi tangu asubuhi.
Basi sawa, baadaye.
Shikamoo mama.
Marahaba za kunisusa mwanangu.
Hapana mama, kuna mambo tu hapa nayapitia hayako sawa.
Mambo gani hayo tena? Tatizo lako wewe unashindwa kunishirikisha vitu vyako. Kila kitu unafanya kimya kimya tu.
Usijali mama, ni mambo ya kawaida tu.
Haya, mimi nilikuwa nakusalimia tu maana nimeona kimya muda mrefu.
Kuna kazi hapa naifanya mara moja. Nitakurudia.
Ndio imetoka hiyo. Haya, kazi njema.
Okay mama.
Yaani vijana wa siku hizi hawapendi kabisa kuomba ushauri kwa wazazi wao. Kwa kweli ni tatizo.
Samahani kwa kuharibu furaha yako Rk, lakini mimi sijafanya kwa makusudi.
Unaweza kuniambia lengo lako ni nini kunidanganya?
Sikutaka unifikirie vibaya, ndio maana niliona nikae kimya kwanza.
Haya, niambie sasa ukweli. Ni nini kinachoendelea?
Benson hataki niwe na mahusiano na mtu yoyote. Ni muda mrefu sasa toka tumeachana, na mpaka amejua ninapoishi, sijui ni nani amemleta. Ila ukweli wangu kabisa, mimi sina mahusiano naye.
Kama huna mahusiano naye, leo ulienda kuonana naye kwa ajili ya nini? Au umesharudiana?
Siwezi kurudiana na Benson. Anachojaribu ni kutafuta njia za uongo ili anibane nirudiane naye, na nia yake anataka mimi na wewe tuachane, wala hana sababu nyingine.
Sasa kama huna mpango wa kurudiana naye, leo ulikwenda kukutana naye kwa ajili ya nini? Hilo ndio swali nataka kujua.
Nilienda kumwambia ukweli kuwa simpendi na akome kunifuatilia.
Alafu akakupiga busu kwenye paji la uso na wewe ukakubali.
Naomba unisamehe baby, na kuahidi sitorudia tena, na pia sitokubali tena wito wa Benson. Mimi nimeamua kukupenda wewe, naomba uniamini. Halo,
Hiyo uko wapi sasa? Mimi nishalipia na kusubiria wewe tu.
nipo njiani nakuja.
Okay baby, I'm waiting for you. Kwisha habari yake. Chezea mimi.
Wewe uko wapi saizi?
Niko nyumbani hapa.
Changamka wewe, mtu wako anaenda loji na Benson leo. Kwa hiyo kama haupo naye hapo, ujue ndo kaenda loji hivyo.
Hiyo lodge wewe unaifahamu?
Sio naifahamu, mimi nipo maeneo haya haya ya hii loji.
Okay. Naomba nitumie location na kuja sasa hivi.
Haina noma.
Baby, nimefurahi kukuona tena ukiwa unaingia kwenye chumba ambacho nimekiandaa kwa ajili ya starehe ya dunia. Karibu sana.
Asante. Basi tufanye haraka ili niwahi kurudi nyumbani.
Ah, usijali, chap tu, usimefunga mlango vizuri.
Yeah.
Okay. Punguza basi hizo nguo sasa.
Huba, siri ya huba, mapenzi. Binadamu tumeumbiwa kusahau mabaya tuliyowatendea wapendwa, fiwa ulia machozi ya kweli. Nimefikwa msiba wa penzi lako, yeah. Nina aiba ya aibu moyoni mwangu, sina siri kwenye